Unajua mwanangu, sasa hivi kila kitu kinaenda pia.
Sikiliza dogo kibenzi njiti baki acha washia hiyo.
Unaona unaanza kwa kitano.
Upepo mkali kama tupo bichi mwanangu. Afu mwanangu mbona magenda hayapiti mpaka dakika hii? Au hamna makolo mtaa huu?
Wewe niaminie. Wewe niaminie.
Yaani shuka kwanza kwa sikamilikagi mdogo wangu ima.
Wenzako na mapepe basi.
Mapepa vipi tena mdogo?
Umesikia mwanangu? Wewe sikilizia hili ndichi ili hapa wanakatiza katiza sana hii masankolo manguwe nguwe mang'ombe kibao yanakatiza ndo njia yao. Bosi wataka tunapiga madusko nyenye freshi. Wewe niaminie uko na brigedia. Zungu unataka kuyumbisha dakika za mwisho mbona kicha wangu?
Nielewe mdogo wangu, masaa mangapi yashapita mpaka dakika hii? Hamna hata kenda hata moja lijapita wala ng'ombe. Tunafanyaje sasa?
Wewe Zungu, Zungu wewe nishakusoma. Zungu, wewe nisikilizie. Njia unakatiza mang'ombe nakwambia unakatiza. Simuona? Simuona. Ona ng'ombe. Wewe chura. Njoo kwanza chura.
Kwani usikie au dharau?
Njoo.
Mimi nilikuwa naenda huku.
Acha dharau hizo wewe dogo.
Njoo bwana unaambia watu njoo.
Kwani uelewi? Ongoza huko.
Twende kule. Wewe sogea kule.
Ongoza huko.
Sasa umesikia? Wewe kwa nenda, hebu nenda nikusaidie. Ili zito, enda nikusaidie kwanza.
Sogea huko. Yesu!
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda kwa mama mdogo.
Mama mdogo. Mako mdogo. Afu rafiki yangu unakaa unajibebisha umevaa vinguo namna gani vipi ukajua una hata tambo upo. Wanaika geka. Wewe sepa zako basi.
Sikiliza kwanza. Olako huko kusema mwenzako.
Wewe Zungu, mwache. Sepa!
Fasta basi.
Kwa mako mdogo yuko unaenda wapi?
Kaka samahani. Mama.
Nitakupiga kitofali wewe.
Wewe.
Mtu kwa kistaarabu hajaguswa hajafanya nini, alafu anaanza kuleta nkoro nje anajishaua shaua.
Mali mali ipo.
Huku mazingira pia.
Ninawatamani sana hawa panyarodi hao. Na siku ya kukutana na panyarodi. Na mfumo mmoja ubongo fumu fumu nawatamani panyarodi. Wakikutana na mziki huu siku ya siku, wataomba ardhi pasuke wapate pa kukimbilia. Mimi ndo kamanda bwana, nimepigana vita vya Idi Amin. Niko vizuri, napigia karate. Bebe nangu. Wala serikali haijafanya makosa kunichagua. Ndo maana yake. Wanasumbua watoto zetu wenyewe. Wanasumbua mitaani, tunashindwa hata kulala. Olewa wakutane na mziki huu. Bebe nangu. Waje waingie tu mziki huu. Watanijua mimi ndo nani duniani.
Yesu! Jesus is Lord.
Baba, subiri. Baba. Samahani. Baba, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie, nimeibiwa babangu. Twende, twende baba, twende.
We, samahani. Nini?
Nisikilize baba. Mimi saizi niko kwenye mikono salama.
Panyarodi.
Wale ni panyarodi baba, wameniibia mimi.
Panyarodi?
Ndio baba, naomba unisaidie. Naomba twende.
Ngoja kwanza.
Baba, na vitu vyangu vya gharama.
Nisikilize basi, usiwe baba wote sisi. Mimi niko hivi. Usiwe dalika. Ngoja kwanza. Hao panyarodi nimetoka kuwazungumzia muda si mrefu.
Sawa sawa baba.
Yeye bebe nangu na watafuta.
Wapo kule.
Ngoja basi bana nawe nimalize kwanza. Na watafuta kwa uvumba na ubane. Kwanza kwa ngapi kwanza?
Asante baba.
Yeah.
Baba kwa wawili tu. Tena wewe mwingine ana rasi kapanda panda hivi kidogo, yani style yao ndo wako hivyo.
Wapo wawili.
Wako wawili tu baba.
Kwani panyarodi hao?
Haki ya Mungu baba, tena ni panyarodi kabisa. Mimi wameniibia na vitu vilikuwa kwenye begi langu ni vitu vya thamani baba. Naomba unisaidie.
Ni hivi. Panyarodi mara nyingi wanatembeaga 50, 60, kundi zima. Wamekutana wawili tu.
Wawili tu.
Soma jambazi hao.
Hapana, hapana, wale panyarodi tu wa mtaani.
Sasa sikia. Mimi nimepigana vita sana.
Sawa babangu.
Usinione hivi,
Nitashukuru babangu kunisaidia mimi.
mimi ni jeshi mstaafu. Unaona bwana? Ni jeshi mstaafu na ndio maana tunawekwa kwenye ulinzi shirikishi.
Sawa baba. Mstaafu.
Umeelewa? Kwa mimi nimepigana vita vya Idi Amin. Bebe nangu nimepigana vita vya Uganda.
Baba uko vizuri.
Bebe nangu nimepigana mpaka vita vya huko mbele kwa mbele.
Basi baba twende, twende basi baba wataondoka.
Hawa wanaambia kitu wala kama hapo kama mambo yao ni hayo hawaondoke, wewe waache tu. Umeona bwana? Ila leo atakiona cha mtema kuni.
Kweli.
Leo mama atakiona cha mtema kuni. Kama ni hela zako zitarudi.
Baba basi twende.
Kama umeibiwa na vitu vyako, umeibiwa na vitu vyako vyote.
Vyote baba, yani unapoona hapa mimi niko mtupu yani hapa unavyoniona.
Wewe. Vitu vyako wote umechukua.
Vyote sina chochote, unanionaje? Unanionaje baba?
Wewe mama na una asili ya uongo, twende. Vitu vyako vingine zipi?
Baba basi changamka.
Umesema kwa wawili.
Wako wawili tu.
Ulipowatathmini wana nguvu kidogo au?
Hawana, wewe una bastola kwa hawana.
Ngoja tukaone. Ila hawana miki. Tabia zao hizo. Yaani hawa wenyewe. Ngoja kwanza. Wako vizuri, wana nguvu. Hawana lolote. Kamanda ndo mimi. Wako maeneo gani?
Afu wewe umerudi tena.
Ah, nimekuja na kamanda.
Ndo hawa.
Umerudi tena nakuuliza.
Ndio.
Oya wewe mzee, wewe mzee.
Wewe unaenda wapi tena?
Wewe mzee.
Njoo.
Afu wewe dada
Kwani ndo hawa?
Njoo hawa.
umerudi tena. Wewe mzee umerudi tena.
Ah.
Njoo nisaidie.
Ndo amesema vijana zamani kidogo, maana mama amenileta hapa ana jambo lake.
Bila samani.
Ila kwa kweli, hata mbona hawa vijana wanaonekana za watanashati jamani? Watanashati kabisa, vijana wametulia hawana hata ngetengwe.
Baba, mimi tayari washaniibia. Naomba ufanye basi kazi yako.
Ah, wewe usiniko.
Hawa ndo panyarodi wenyewe hawa.
We, panyarodi wapi? We, hawa mbona wametulia watanashati hawana hata shida. Panyarodi gani? Wewe usinigombanishe na vijana wangu, wewe mwanamke we samahani. Ijia ulisema. Ye.
Baba, hebu naomba unisaidie basi, fanya kazi yako basi baba. Mbona umeongea mengi?
Kazi gani?
Wewe mzee, kilungu la nini?
Hili lungu hili nimeambiwa nikaue nguruwe wote wale. Unaona bwana, nikaue nguruwe wote kwa sababu sometimes vijana wengine walifanya Waislamu wanavaa kanzu, kumbe Wakristo kwa Waislamu wanaingia kwenye banda nguruwe, wanaonekana Waislamu wanakula nguruwe. Kwa hiyo nimepewa majukumu nikaue nguruwe wote kwenye mabanda yale. Baba,
Mzee, wewe unafanya kazi gani?
Sasa unamuuliza swali polisi wakati wewe umeona kabisa kavaa hivi ni polisi kabisa. Tena huyu nikwambie sasa sifa zake. Kaingia vitani, vita ya kwanza kina Idi Amin na yeye alikuwepo.
Wewe kakwambia nani? Mimi shughuli zangu mara nyingi sana mimi.
Mzee.
Jamani, mbona niacha? Baba, mimi mjenzi. Unafikiri mimi sio afande, mimi mjenzi wa nyumba, mjenga nyumba napiga na tairi.
Wewe ni mjenzi.
Babangu. Mimi mjenzi baba.
Na bunduki ya ujenzi.
Yeye najilinda. Baba, hiyo najilinda mwenyewe najilinda nafanya lodi. Jamani.
Ngoja tukuoneshe.
Mavazi jamani, mavazi ya serikali hayo.
Tulia kwa pole.
Mtanifukuzisha kazi jamani.
Oya wewe.
Sema chochote mnataka niwape kuliko mavazi jamani. Baba usiniue. Jamani. Jamani, mavazi ya serikali jamani, mna samani jamani.
Wewe mzee, tulia.
Baba mbona unapiga sehemu mbaya wewe? Utakosa utapiga kwenye something alafu itakuwa shida. Na
Ngoja malize.
jamani. Jamani. Mavazi ya serikali jamani hayo.
Oya wewe sikiliza. Wewe si fundi ujenzi sijui nini, wewe serikalini hiyo vipi?
Si ndio fundi ujenzi, lakini mavazi haya jamani, mkinivua mavazi mkichukua mmenihatarisha mimi maisha yangu. Haki ya Mungu.
Maisha yako kivipi?
Baba nisaidie baba.
Oya.
Wewe mzee. Sepa.
Sepa zako. Usijazie nzi tena. Hawataka tukufanya operation hapa.
Baba basi nasepa.
Nikwambia sepa.
Baba nasepa.
Takupa kichwa sasa.
Jamani baba nasepa. Jamani mavazi ya serikali hayo. Mtoroa kuta.
Ondoka.
Nasepa.
Sepa.
Jamani.
Babu wewe.
Kweli panya lodi hawa.
Na usirudi tena.
Umevua mpaka manguo ndio kweli palanyo. Panya lodi.